Na asiyekubali kushindwa si. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vijana wa Michael Jackson Football Club kwa uzalendo wenu mpaka hapa mlipo. Zingekuwa timu zingine saizi hapa wasingeonekana, lakini sijasema timu zingine kwa maana ya Simba, hapana. Ninazungumzia Michael Jackson. Jambo la kwanza, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuwa na afya njema, hatimaye leo tumeweza kushuhudia wote fainali ya ligi ya mkoa wetu wa Njombe. Jambo la pili, niwashukuru sana viongozi wa chama cha mpira wa mkoa wa Njombe wakiongozwa na Mr. Mbogela kama mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Njombe pamoja na wasaidizi wako wote kwa jinsi ya maandalizi mazuri yalivyofanyika na hatimaye leo tumefikia hatua ya fainali. Niwapongeze sana kwa sababu ushuhuda unatuonyesha kwamba ligi ya safari hii imekuwa ni ligi yenye ushindani kiasi kwamba sasa bingwa ambaye tunampata leo tuna imani kabisa ataenda kutuwakilisha vizuri huko anapokwenda mbele. Ninasema hayo kwa sababu mimi mwenyewe mbali ya kuwa mgeni rasmi, lakini na uzoefu wa mpira. Timu inayotoka kwenye ligi yenye ushindani ndio timu ambayo inaweza kwenda kufanya vizuri mbele. Na sasa maanake macho yetu yote ya mkoa wa Njombe yatakuwa yanaangalia hii timu itakavyoenda kutuwakilisha kanda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Jambo la pekee, nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Pindi Chana ambaye kwa namna moja au nyingine amekuwa ni mdau wa kwanza kabisa wa kipekee kudhamini hii ligi ya mkoa. Kwa hiyo naomba tumshangilie sana huyu mdhamini. Jitihada aliyoifanya kutoa jezi, mipira na kugharamia sehemu ya kazi mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika sio kazi ndogo. Kwa hiyo niombe sana na wadau wengine waweze kuiga huo mfano wa Mheshimiwa Pindi Chana, na siku zote unapofanya vizuri hata na sisi wengine tunaendelea kukuombea vizuri. Basi wakijitokeza na wengine wakafanya vizuri kama alivyofanya Pindi Chana, nao tutawashukuru na kuwapa pongezi na kuwatakia kila la heri kwa kila jambo ambalo wanalifanya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Pindi Chana kwa udhamini huo ambao ameufanya. Lakini sambamba na hilo, tumie nafasi hii kumpongeza huyu anaitwa Longolela Investment. Yeye naye ni mdau ambaye amekuja kuleta chachu na hamasa leo siku ya fainali. Nimeambiwa hapa kwamba ameleta vifaa kwa ajili ya kuongeza thamani ya hawa wawili ambao leo walikuwa wanashindana ili mmoja apatikane kuwa bingwa. Naye ninaomba tumpigie makofi. Sambamba na hapo, nimeambiwa pia na mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Mr. Ruwanja, umetoa mipira katika kuleta hamasa ya hii fainali. Kwa kweli tukupongeze sana, naomba tumpigie makofi. Sasa ninatamani sana haya makofi waendelea kupigiwa na wengine. Sasa niwaombe sana wadau wajitokeze kila inapokuwepo ligi, ikiwa ya wilaya, ligi za mkoa, ili kuhakikisha kwamba tunakuza mpira wetu katika mkoa wetu wa Njombe, kwa wadau kujitokeza ili kuweza kusaidia ligi ziwe bora. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa mpira. Ninatumia nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa mpira, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa, bila kuwepo wadau ambao wamekuwa na timu, hata zile timu ndogo under 20, under 14, manake wale wanachagiza ili kuhakikisha kwamba mbele ya safari tunapata wachezaji, mbele ya safari tunakuwa na timu ambazo zinashiriki ligi kama hizi. Nitumie nafasi hii kupongeza Mr. Ruwanja kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kule Mtwango, wale vijana ambao wana umri mdogo, kwa jinsi unavyoandalia ile ligi, maanake unatuhamasishia Au unatuwekea lengo zuri kwa maana mkoa wetu, ili tuwe na wachezaji wa kutoka ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Naomba naye tumpigie makofi.